Mambo kati ya Zari the Boss Lady na Diamond yanazidi kuchangamka siku hadi siku. Tumeshuhudia wakipostiana, kuandikiana vitu mbalimbali huko social media, especially kwa kutumia watoto, kwa sababu unafahamu Zari amekuwa akiwarekodi watoto wake na hizo video anatumiwa Diamond. Kwa hiyo kuna hiyo love ambayo tunaiona ipo baina yao. Ni kitu kizuri sana kuona kwamba wazazi wameamua kukaa sawa, na tumekuwa tukisema hicho kila siku hapa. Sasa tunaona kabisa kwamba kuna uwezekano pengine mengi makubwa tukayashuhudia kutoka kwa Diamond na Zari, ingawa wao wameendelea ku keep hiyo kwamba hawajarudiana, hakuna masuala ya kurudiana, bado tu wapo kama wazazi, unanipata? Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, maybe tunaweza tukategemea kingine kipya. That's why anasema tutarajie lolote lile kutokea kwa haya ambayo yanazidi kuonekana kila siku. Sasa Zari the Boss Lady ameshare picha kwenye akaunti yake ya Instagram, picha ambayo inamuonesha akiwa kwenye sehemu hapa ya kupark magari, na ameegemea hiyo gari ambayo unaiona hapo, and I think imefungwa kabisa hapo juu, unaona eh?
Kitu kipya manganyu yani.
Bani hiyo ni gari mpya ambayo haijafunguliwa. Alafu chini ameandika Sante Baba T for the top up, akaweka na emoji ya kushukuru. Sasa Baba T ni nani? Baba T ni Baba Tiffah Diamond Platnumz. So Chibu ama Diamond kamzawadia gari Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari ameamua kushow hii ama kuonesha hii kupitia akaunti yake ya Instagram. So can you imagine?
Ni upendo. Unajua mtu kama umpendi huwezi kumpa zawadi hasa ya gari. Tungeshuhudia tu labda akiwasaidia watoto wake, lakini ameona pia kuna umuhimu wa kumpa zawadi mama wa watoto. Umeona? Kwa hiyo mimi nimefurahi kuona huu ni upendo, kwa sababu unaelewa ndugu yangu, gari sio zawadi ndogo. Ni kitu kikubwa sana. So inapendeza kwa sababu pengine pia labda siku labda Tiffah angependa labda kwenda kutembea, basi anampakiza katika hii gari, umeona, anapelekwa labda town nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani ni upendo.
Kwa hiyo inawezekana akawanunulia kina Tiffah wale maybe kwa ajili ya movement zao ama mama yao. Yoyote atumie.
Yeah, kwa sababu kama gari imenunuliwa nyumbani, yuko mama na watoto, sawa, inaweza kusema ni ya watoto, lakini mwisho wa siku mama ndio dereva. Umenipata vizuri eh? Lakini kama ingekuwa ni ya watoto, hapa Zari asingeficha. Umeona, angesema, na pengine pia Tiffah angezungumza kupitia video kwamba asante papa kwa gari nini, lakini hii naona kabisa ni ya Zari mwenyewe. Umeona, ya Bi Zari hii. Kwa hiyo Bi Zari huyo. Kwa hiyo wakati huu unaona kabisa mambo yanakuwa mazuri, na hii ni ishara nzuri hii.
Naona gari hata plate number bado haijawekwa, yani ni kitu kipya, alafu juu pale imefungwa. Unajua gari zinazofungwa kama zawadi zile, gari mpya ikiwa imefungwa pengine unamsurprise mpenzi wako na nini, kuna namna ambayo inawekwa. So ndio hiki ambacho anatuonesha hapa Zari the Boss Lady, alafu ameandika Sante Baba T, shukrani.
Alafu hii unajua ukiangalia si mpya, hii ina majina mawili. Unaweza kaita manganyu au kima. Yaani ni kitu kipya kabisa, yani sio used. Yaani manganyu au kima. Kwa hiyo hii gari ni kima plus manganyu. Mpya kabisa, yani kwenye makasha yake ni mpya. Hii inaashiria nini ndugu yangu?
Inaashiria kwamba mambo yako sawa na chochote kinaweza kikatokea wakati wowote. Unanipata vizuri?
Muda wote ule.
Muda wowote.
Au tayari pia.
Nasubiri kwanza safari za zianze kuruhusiwa, kwa maana ya kwamba ndege kwenda South Africa, watu wasafiri kuja Tanzania na nini. Nadhani tutashuhudia mengi sana kati ya Zari na Diamond. Na kwa kitu ambacho nazidi kukiona kila siku, Diamond na familia yake yote sasa hivi wanajaribu sana kumaintain haya mahusiano mazuri ambayo yapo baina yao, ili yasionekane tena baadaye yanaibuka mambo mengine wakavurugana kama ilivyokuwa mwanzo, au sio? So naona kabisa kwamba Zari the way ambavyo anamrespect Diamond na Diamond the way ambavyo anamrespect ama kumheshimu Zari, na kile ambacho anazidi kukionyesha siku hadi siku, kwa maana ya high love, kupeana zawadi, kununuliana vitu vingine. Imagine sasa hivi amepewa gari na nini, sio jambo rahisi, unanielewa? Kwa nini afanyiwe Zari, unanipata? So inaonekana kwamba Diamond sasa hivi macho yake yote na akili yake yote ipo kwa Zari, kumtekea, kuhakikisha kwamba anakuwa sawa, anapata anachokihitaji, unanielewa bwana. Ingawa Zari mwenyewe anajiita the boss, lakini kuna ile raha ya kuhudumiwa na mwanaume, unajua.
Unajua kuna mtu anaweza akasema kwamba oh, Chris unaongea una uthibitisho gani? Kama hao watu pengine wako sawa na vitu kama hivyo. Siku zote utaelewa kupitia matendo.
Utaelewa kupitia maisha ambayo yanaonekana waziwazi. Kwa hiyo huyu jamaa anavyosema hivi kwamba tayari tunaona, umeona ndinga hilo hapo.
That's right.
Asante Baba T. Baba T ni nani? Baba T ni nani? Baba Tommy.
Tommy, kwa Zari na mtoto Tommy.
Tommy, tuseme hivyo. Baba T yani Baba Tifa ambaye ni Diamond. Kwa hiyo anashukuru kwa hicho ambacho pengine tunakiona hapo. Au amesema tu asante Baba T, kasema tu kusema tu kwamba asante kwa zawadi ya watoto.
Acha wewe mambo yako bwana. Kwa nini ujifanye uone wakati vitu ambavyo vinaonekana? Anyway, naanza kupata picha ya kwa nini pengine Diamond sasa hivi amejaribu kuwa msafi. Anajaribu kwamba ikitokea kitu kinamchafua kwenye engo ya mahusiano, basi atatoka na kuaddress kitu ambacho Diamond amekuwa akifanya zamani. Wakina dada wengi wameibuka sana, wanasema kwamba wana mahusiano na Diamond, lakini Diamond hajawahi kutoka na kuandika wala kufanya chochote kile. Amekuwa ni mtu akaa kimya, anapuuzia. Imagine juzi hivi kuna yule dada Husna amejitolea, amejitokeza, anasema kwamba ana mtoto na Diamond, anamposti sana na nimefanya naye interview hapa. Baada tu yale masuala kuwa yanaendelea mtandaoni, Diamond akaposti kwenye Insta story yake kwamba staki, kama unajua kabisa sijawahi kuwa na mahusiano na wewe, usitengeneze hizo story, usisubiri mpaka siku nije nikuchafue nikuumbue social media. So unaona kabisa ni mtu ambaye pengine au inaonekana kwamba Zari anambia vipi, haya ni ya kweli, ni aje? Inawezekana kuna maswali ambayo anayapata hayo. That's why hata yeye mwenyewe anajaribu ku maintain hiyo kwamba asijichafue sasa hivi, unanipata?
Bwana hebu
Lakini kingine ambacho kinafanya nielewe kwamba watu hao wapo karibu sana, kuna kumbuka kuna ile picha ambayo Zari aliposti siku ya kina baba duniani ile, unaelewa? Aliposti kwenye Insta story yake na nini nini kumwandikia Diamond. Ndio picha ambayo Diamond alikuwa, I mean, ile picha ilikuwa ni mpya. So unakumbuka ile picha tulizungumza siku ile hapa, ilikuwa ni mpya. Diamond, mtu wa kwanza ni Zari, Diamond akaja kuiposti baada ya Zari.
kwanza kuposti ni
So inaonekana kwamba Zari aliomba picha mpya bwana, na anahitaji picha, nitumie hivi nifanye 1 2 3 niposti. Wakatumiana, ndo Mondi baadaye akaja kuposti, kwa sababu ile ni picha ambayo haikupostiwa kwenye platform yoyote ile. Unanielewa? Tumekuja kuiona kwa mara ya kwanza kwa Zari the Boss Lady, na baada ya hapo Diamond akaja kuishare kwenye Instagram yake.
Ninavyosema tunazungumza haya kwa sababu ya yanayoendelea au kuangalia yale matendo ambayo yanaendelea, kwa sababu kama hizi ambazo tunasema hapa.
Connect dots.
Kwa hiyo mimi nafikiri nyuma ya pazia kuna mengi makubwa yanaendelea, pengine hatuyajui. Umeona? Na kuna wengine wanaweza wakahisi labda Diamond na Zari huko mbeleni watarudiana. Umeona? Au pengine pia tayari, sema tu hatuna ile, hatujui, hatuna uhakika, hakuna uthibitisho katika hili, lakini kwa ambacho kinaendelea utaelewa kabisa, kwa sababu tushazungumza hapa kwamba Zari sasa hivi yupo single. Umeona? Diamond pia yupo single. Alafu kuna huu karibu ambao upo hapa. Umeona? Hawa na watoto. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naona kuchele kuchele.
Unaona nini?
Naona kuchele kuchele vile vile yani. Naona vile vile yani.
Trust me, niliwahi kuongea hapa nikasema kwamba siku ambayo wataweka official like guys, we are together, tumerudiana, ya kale yamepita, tuanze maisha mapya. Trust me, watasimamisha, wata shut down social media. Unakumbuka 69 Tekashi ameweka record ya kupiga watazamaji milioni 2 live Instagram. Can you imagine? Haijawahi kutokea mtu akaenda live akapata watu milioni 2 ambao wanamtazama Instagram. Anipata. Yeye ameweza kufanya hicho kitu. So ndio kitu ambacho kitatokea kwa maana kwamba East Africa ne internet kidogo itakuwa busy sana, social media itasimama kwa muda kwa ajili ya kudiscuss na kuzungumza hawa watu wawili, kwa sababu unaelewa Diamond sasa hivi amekuwa na nguvu kubwa sana na amekuwa nayo hiyo nguvu muda mrefu, na tangu amemuingiza Zari kwenye ulimwengu wa umaarufu, Zari like ilikuwa ni kama green light ameshawashiwa, imeenda tu inapanda, graph yake inapanda juu, following yake kwa maana ya kupata followers social media imekuwa ni kubwa sana. Twitter ana account lakini waga haitumii mara kwa mara. Angalia the way ambavyo watu wamemfollow, wapo wengi sana. Instagram sasa hivi anaenda kwenye, anakaribia milioni 9, yuko kwenye milioni 9 point something, sio? Diamond ameshafikisha milioni 10. So imagine hawa watu wanakutana na nini tena, wana join forces, wanaunganisha nguvu zao kusema kwamba tumerudiana. Itakuwa ni kitu kikubwa.
Na unapaswa ujue kwamba watu kama walikuwa na mahusiano kwa muda mrefu, wakaja wakazaa, wakaachana, wakirudiana, kugombana au kuachana inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu washajifunza kupitia makosa ya nyuma.
Kwa hiyo sasa hivi mtu kama Zari anaelewa madhaifu ya Diamond na alikosea wapi, lakini pia Chibu anaelewa kwamba labda Zari makosa yake yalikuwa wapi, udhaifu wake uko wapi. Kwa hiyo kila mtu ameshaelewa aliteleza wapi. Kwa hiyo hawa watu wakiamua kuwa pamoja sasa, umeona ni ngumu sana kuja kuachana kwa sababu kuna hizo sababu ya kujuana, na wataogopa tena ile nyinyi mlikuwa pamoja mkaja mkaachana mkarudiana, alafu tena muachane ni aibu. Kwa hiyo hiyo tu wenyewe tu hiyo itawapa, hakuna haja tena sasa hivi ya kula niyo. Umeona, usikute pia watu wakananilio wakahalalisha.
Kwa maana ya ndoa.
Kapigwa ndoa.
Anyway, I don't know, tukuachie mwana SNS, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.